E bana, kweli wapendanao ndio maadui wakubwa zikitimia, na huu msemo nimekuja nao kwa sababu leo kuna kitu ambacho kimeshtusha watu wengi sana na of course kimehuzunisha watu wengi na mastaa wengi Tanzania. Sasa namzungumzia mwanadada ambaye anafanya kazi ya ujasiriamali kama mtu ambaye ana mgahawa wake, lakini pia ni mwanadada mpambanaji of course, na mtu ambaye anapenda kujifunza. Namaanisha kwamba Shilole au Shishi Baby, na ana Shishi Food yake ambayo mastaa wengi sana wakiwa wanaenda kula pale na waga wanampa company kihivyo. Sasa Shilole leo, siku ya leo, kaposti na akaweka hadharani kabisa kwamba hana furaha katika ndoa yake, na hii ameposti kwamba leo ni mwanzo na mwisho kuwa katika mahusiano ya kimapenzi na Uchebe ambaye ni fundi gereji, pia ni mtu ambaye alifunga naye ndoa miaka 2 iliyopita na mastaa kibao walihudhuria ndoa hiyo. Sasa Shilole kupitia akaunti yake ya Instagram au ukurasa wake wa Instagram ameposti posti moja ya nguvu ambayo imewashtua watu wengi sana. Sasa Shilole ameandika hivi: naandika haya nikiwa na akili zangu timamu na utulivu, na la kwanza kabisa nataka kuomba radhi kwa jamii yangu. Naomba radhi kwa sababu niliwaaminisha ndoa yangu haina tatizo, huku ukweli ukiwa hauko hivyo. Nimekuwa mtu wa kuambulia vipigo na mengine yasiyozungumzika. Naomba radhi kwa sababu niliposikia wanawake wenzangu wakipigwa niliwaambia pazeni sauti. Niliposikia mwanamke kule Kigamboni ameuawa kwa kuchomwa moto, niliomboleza na jamii na kusema bora angesema, huku mimi nikijikausha na kujitoa kwenye kundi lao ambalo kwa ukweli kwa upande wangu mimi ni mwenzi wao. Naomba radhi. Mimi ni kioo cha jamii, tena sura kubwa ya wanawake. Leo nimeona nivunje ukimya kwa kuweka wazi kwamba mume wangu Ashraf Sadiki almaarufu kama Uchebe amekuwa akinipiga sana, na tena hata baada ya kunipiga ajali kupiga simu wala kujua maendeleo na uguzwa na watu baki hospitali, na bado manyanyaso mengine yanayonikosesha ni haya ambayo yanakosesha furaha ndoa yangu, na zaidi nina watoto wanaoniangalia kama baba kama mama. Leo nikifa na kuacha wanatanga barabarani, sitoweza. Uchebe ni mwanaume niliyempenda, niliyemvumilia kwa madhaifu yote, nikampa kila kitu, utu wangu, mali zangu, na hata palipotakia kumwendeleza simame mwenyewe nilifanya kwa kujua, nilijua tuko pamoja. Lakini hilo alikuwahi kuzuia vipigo, dharau na usaliti. Siku mbili zilizopita baada ya kutoka Sabasaba kuwatafutia watoto wangu na kumtafutia yeye, nilipigwa sana. Sababu za kupigwa ni migogoro midogo midogo ya kawaida ambayo ipo kwenye kila ndoa. Sio kwamba nimefumaniwa, sio kwamba nimemfumania au mambo yanashindwa kuzungumzika, hapana. Tena namheshimu sana, lakini solution aliyoiona ni kunipiga kinyama bila huruma, tena kunishtua na ngumi nikiwa usingizini, kama mnavyoniona hapo kwenye picha. Na hiyo picha ambayo unaiona hapo ni matukio ya siku tofauti tofauti ambazo nikiwa ninapitia. Najua nitalaumiwa kwa kuweka ili mtandaoni, ila sina namna. Maisha yangu ni maisha yangu. Watu kwa kiasi kikubwa, jamii inanitazama kama mfano. Nimefika mwisho na kuanzia sasa naomba nisitambulike kama mke wa Uchebe, ila mama aliamua kuweka maisha, maslahi ya watoto wake mbele na kuamua kuwa mwenyewe kwa usalama na furaha yake. Wakati nahangaika mambo yangu ya ndoa, posti hii itumike kuwakumbusha wanawake, tuvunje ukimya, tupinge ukatili, tutakuja kuuliwa bila sababu. Hayo ni maneno ambayo aliyaposti Shilole katika ukurasa wake wa Instagram, na akawaeleza watu kwamba dhahiri akiwa anateswa, anapigwa, ananyanyaswa kinyama sana, na pia kushtuliwa na ngumi akiwa usingizini. Sasa ni baadhi ya mastaa ambao wameposti na wamecomment kuonyesha kwamba wamechukia sana hiki kitu. Kwanza kuna huyu jamaa ambaye anatamba sasa hivi na baadhi ya vibao vyake na msanii of course ambaye anafanya vizuri, Mario, akaandika pole kwa emoji afu akaweka upendo umevunjika. Lakini pia Flavian Matata ni mdada ambaye mwanamitindo amesema pole sana dia na asante kwa kuwa jasiri kuwashirikisha hata hili, namna itakusaidia na itasaidia wanawake wengi waliopitia maisha kama haya, lakini pia labda itasaidia kukomesha ukatili kama huu. Much love.
Lakini pia kuna Official Nandi akasema aise, Mungu akuinue sisi. Ludiva TZ akasema aise, pole sana. Lakini pia Linex Sande Mjeda akasema pole sana Shishi da. Lakini Wolper Stylish akaweka emoji za kulia. Lakini huku Kajala Frida ambaye ni Kajala akasema da, mdogo wangu, akalia. Lakini pia Neo Mitego True Boy akasema pole sana dada yangu, nasikitika sana kwa hili. Lakini pia Rosalie akasema Shilole da, umenitoa machozi, wewe ni mwanamke mzuri, mrembo, mwenye akili na mpambanaji. Mwanaume yeyote akiwa kujua kwamba ana bahati kubwa sana kuwepo na wewe katika chumba kimoja na wewe, austahili mwanaume asiyejua thamani yako. Pole sana dada yangu, Mwenyezi Mungu akutie nguvu kwenye hili, pole sana. Lakini pia Aika na Vikenzo akaweka emoji za kulia akasema pole sana. Ben Paul akasema ah, my sister, pole sana, Mwenyezi Mungu akulinde, wewe ni kiongozi wetu na kuombea uwe imara kabisa. Aunty Ezekiel akasema bana pole my love, akaweka emoji za kulia. Zora D Zora 255 akasema kwamba pole sana sister, I feel to be beat him back walai. Sasa tunajua kwamba Zora D ni mtu ambaye anafanya mazoezi sana. Sasa anasema da, yani natamani mpige huyo jamaa. Na watu wengi sana wanajua kwamba Zora D ni mtu ambaye yupo physique vizuri na ana jimu yake. Sasa Elizabeth Michael Official akasema kwamba pole sana sisi, Mungu akupitishe katika hili. Lakini pia Lina akasema namshukuru Mungu nilitoka huko mapema, pole sana mama Rona. Sudi Brown Mbea akasema Shilole pole, lakini kumpa talaka mwenzio Instagram namna hii ujue dunia unajua bana, Sudi Brown na maneno yake, dunia inasikitisha hadi shetani mwenyewe hapendi. Uchebe na wewe mbona mmezidisha vitasa kama hivi? So poa. Lakini pia kuna baadhi ya watu kama Baba Revo amesema kwamba da, roho imeniuma sana mama yangu Shilole nalia. Lakini pia kuna baadhi ya watu ambao wameonyesha hisia zao nyingi sana, au ni baadhi ya mastaa ambao nimekusomea wenye blue tick. Lakini pia Batuli akasema kwamba jamani, jamani, pole Shishi na ongera kwa ujasiri uliopata leo, nimeumia sana jamani, Mungu akubariki Shilole. Sasa ni baadhi ya mastaa ambao wameonyesha pia jinsi gani ambavyo wameumia na kitendo ambacho kimefanyikwa na Shilole amefanyiwa na Uchebe. Lakini pia unajua kwamba ndoa zina vitu vingi sana, kuna mabonde, miteremko, lakini pia furaha. Umeona bana, ndio maana pale mwanzoni nikasema kweli wapendanao ndio maadui zikitimia. Kwa hiyo unaweza kuona watu mnapendana sasa hivi, lakini baadaye pia ikawa ni siku ambayo watu wote mkawa maadui, yani pia hata mkipita njiani msiangaliane na kila mtu akamtema mate mwenzake. Lakini kuna baadhi ya watu ambao sio mastaa, lakini pia wameandika hisia zao. Kuna huyu jamaa ambaye anaitwa Rest_Cosmetics anasema this is unacceptable. Jamani Shishi umeumia sana, kama mama mwenye watoto umesisimka, kama mama mwenye watoto nimesisimka na machozi yamenitoka. Hata ufanye nini haustahili kupigwa kiasi hiki kama mbwa. Huyu baba achukuliwa sheria for domestic violence. Mtu unaweza kufa ndani ya nyumba kwa kipigo, binadamu mwenzio, mke unapigwa, unampiga kiasi hiki. Nani angemjua Uchebe fundi gereji bila Shilole? Huyu baba ni muuaji, anastahili kwenda gerezani, iwe fundisho kwa wengine. Najua uliumia Shishi, najua moyoni umelia sana hadi umeshindwa kuvumilia, ila Mungu atakujalia mume mwingine mwenye upendo wa kweli. Mwanamke kama wewe unahitajika kupata mtu ambaye anaweza kukuhendo vizuri. Kwanza una uzuri na kila kitu ambacho inabidi awe na mwanamke mzuri unacho. Lakini pia kuna huyu ambaye anaitwa Missy Madonza amesema kwamba ukizingatia wewe ni mwanamke mzuri sana na pia unastahili kupata mapenzi mazuri na mtu ambaye mwenye upendo wa dhati kabisa. Sasa hayo ni mambo ambayo yamemkuta Shilole, bidada Shilole siku ya leo ameamua kuvunja ukimya wake na kuongea. So unaweza ku drop comment yako hapo alafu tukaenda sambamba kabisa kupitia hapa TITTLE the title. Mimi na sign out.